Unakwenda kuangalia mpira kwa raha yako, unakwenda saluni kwa raha yako, upo. Lakini kuna wengine ambao leo wanalishwa na mipira. Usifikiri wewe ambaye uko hapa, wewe ni jasi, yani wewe umeukata, hujaukata. Lakini Mungu anakuangalia. Mungu ananiangalia. Neema hii ambayo Mungu ametupa itusukume kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote. Bwana Yesu asifiwe. Itusukume kumpenda Mungu kwa mioyo yetu yote, kumheshimu. Lakini si hivyo kufanya kazi yake. Kuna watu ambao wanafikiri kufanya kazi ya kanisa tunafanya kwa ajili ya askofu. Hufanyi kazi ya Mungu kwa ajili ya askofu. Nataka kusema unafanya kwa faida yako. Maana unapofanya kazi ya Mungu unawekeza. Mimi na mimi nafanya kwa sehemu yangu. Na wanasema mimi siji kanisani, oh, yule askofu ni mweusi. Sasa unataka niwe mweupe? Kuja hapa kunifuata mimi, kuja hapa kumfuata Matinya au mtumishi mwingine yote. Kila mtu anatetea nafasi yake. Kila mtu anatetea mkate wake mbele za Mungu. Amen. Piga makofi Bwana. Watu ambao ninyi mnapoona hapa anazunguka zunguka, mara Sikonge, mara wapi, mara hivi, mara hivi. Sio kwamba anapenda. Kwani nani asingependa kulala apige usingizi wake, amke, anywe juisi yake tu kwa wakati wake? Lakini natetea nafasi yangu ili niwe na mambo ya kumkumbusha Mungu kwamba 1, 2, 3, 4, 5, 6 nimefanya kwa wakati. Kuna watu ambao wanakufa, inabidi muitishe kijiji mwanze kukumbushana hivi alifanyaga nini. Hana historia yoyote. Sana sana historia inayoonekana ni ya fujo na ya majungu na ya umbea huku mtaani. Hiyo ndio sasa mnasema tukiandika umbea huku sasa kwenye historia inabidi tuanze kutafuta, oh, alikuwa mcheshi sana, alikuwa anashirikiana na watu. Hamna kitu kingine. Neema hii ambayo tumeipata itusukume kumpenda Mungu, itusukume kufanya kazi yake, itusukume kutokubali kuondoka kutoka uwepo wake. Bwana asifiwe. Amen. Nimemaliza hizo.